Namna hiyo, uhali gani mtazamaji mpendwa wa Promover TV popote pale ulipo, pamoja na wewe msikilizaji unayetusikiliza, karibu sana siku nyingine hii nzuri ambayo nimepata fursa nzuri kabisa ya kuweza kukutana na ndugu yetu hapa. Kama we ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu, bila shaka umewahi kuona ushuhuda wake kwa undani zaidi, akieleza jinsi ambavyo alikuwa akimtumikia shetani kwa kipindi kile, lakini baadaye akaweza kuokoka na safari yake kwa ujumla. Ni nani huyu tuko naye hapa katika siku ya leo? Atajitambulisha na nitakueleza machache kuhusiana na ushuhuda huu ambao tumekuandalia siku ya leo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Salama kabisa.
Habari za siku nyingi?
Bwana, mshukuru Mungu.
Ndio.
Mungu ni mwema.
Nafurahi sana kuwa nawe katika kipindi chetu cha ushuhuda.
Hata mimi nafurahi pia kuona.
Aha, hebu kwanza tupe mrejesho baada ya ushuhuda ule ambao umeweza kutoa zile sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tupe hata mrejesho kidogo, kuna kitu gani kiliendelea hapa katikati?
Kwa kweli kumekuwa kuna maswali mengi sana watu ambao wamekuwa wakijiuliza baada ya kuwa wamesikiliza. Na pia kuna wengine ambao wako huko kwenye giza wanatamani kutoka. Sasa walikuwa wanauliza wanaweza kafanyeje ili waweze kutoka, na pia na wale ambao wanashambuliwa na nguvu za giza, wachawi, washirikina, wafanyeje ili waweze kutoka huko. Kwa hiyo tukaona kwa sababu wanahitaji hicho, ili tu tuna mwendelezo walau kidogo, ili kuweza kufahamisha ni namna gani wanaweza kufanya na wakapata nguvu ya kuweza kupambana na nguvu za giza na wachawi kwa ujumla.
Okay. Sawa. Jitambulishe jina.
Majina yangu kamili naitwa Mtumishi Amani Steven Malima.
Okay. Sawa, tuko na mtumishi wa Mungu hapa Amani Malima. Tuko naye hapa, ushuhuda wake uliweza kusikia, ushuhuda wake uliweza kuutazama na kuusikia katika siku zilizopita. Tuliweza kuleta ushuhuda wake akieleza jinsi ambavyo alikuwa mtumishi wa shetani katika kitengo cha damu, masuala ya kupeleka damu na vitu kama hivyo, lakini mpaka safari yake ya wokovu. Kama haujaona ushuhuda wake, nimekuwekea linki hapo kwenye description, lakini pia unaweza ukaangalia hapo juu upande wa kulia kwenye logo hapo kuna alama hiyo ya I yenye kofia kichwani hiyo. Ukigusa hiyo alama utaona shuhuda zake zote zilizopita. Kwa hiyo leo tuna mwendelezo wake hapa. Sehemu ya 4 ataeleza kwa undani kuhusiana na vitu vichache vingine ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kuweza kufahamu jinsi ya kujitoa katika masuala ya nguvu za giza na mambo mengine ambayo hakuyaeleza katika sehemu zilizopita. Kwa hiyo nikukaribisha sana tuweze kwenda wote hadi pale ambapo itakuwa ni tamati ya kipindi hiki cha ushuhuda. Kwa hiyo karibu sana, nami ambaye ninakukaribisha hapa, jina langu ni JacktanMsafiri, Dokta wa Roho. Mimi nitakuwa nyuma ya kamera hapo, huku mtumishi wa Mungu akiendelea kutupatia somo hapa katika siku ya leo. Kwa hiyo karibu sana tuweze kwenda wote hadi pale tamati. Barikiwa sana.
Asante sana. Kwa majina yangu kamili naitwa Mtumishi Amani Steven Malima. Ni mzaliwa wa Dodoma, lakini pia ninaishi kwa sasa jijini Dar es Salaam na kiutumishi kwa ujumla. Zani ushuhuda ule ambao tuliutoa kwa kipindi kile, watu wengi wameweza kuvutiwa nao, lakini pakawa pana maswali, watu wakihitaji msaada kwamba je, hivi vita hivi vya kiroho dhidi ya shetani wanaweza wakapigana navyo vipi ili waweze kushinda? Kwa hiyo na mimi leo niko hapo kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu nyingine ili kumfahamisha kwamba huyu msikilizaji na pia mtazamaji jinsi gani anaweza kashinda vita ya kiroho, yani dhidi ya wachawi, dhidi ya mapepo, majini na shetani kwa ujumla. Kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejivika kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu upatao tayari kwa injili ya amani. Zaidi yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Mstari wa 19, pia na kwa ajili yangu mimi nipate usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Maneno haya mtazamaji pamoja na msikilizaji, Mtume Paulo alikuwa anawaandikia Waefeso. Sasa bila shaka unaweza ukajiuliza ni kwa nini awaandikia Waefeso? Hawa Waefeso kwa kipindi hiki walikuwa wanashambuliwa sana na nguvu za giza, roho za kichawi, mizimu ya kila namna, lakini kwa kipindi hicho wakiwa wameokoka. Bila shaka unaweza ukaona ni kitu cha ajabu, ni kwa nini hawa Waefeso? Kitabu cha Matendo ya Mitume, Kitabu cha Matendo ya Mitume sura hii ya 19 mstari kuanzia wa 13 mpaka wa 20. Basi baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Mstari wa 19. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Kwamba Paulo kipindi akiwa katika mji wa Efeso alikuta watu ambao walikuwa wanatumia mambo ya kichawi, ushirikina, uganga. Sasa baada ya kuwa wamehubiriwa Injili, watu hawa wakageuka, wakaamini habari za Yesu, wakawa wameokoka. Sasa watu hawa ambao waliokoka kipindi hiki, katika kitabu cha Matendo sura 19 kuanzia huu mstari wa 17 mpaka wa 20, ndio hao tunaowakuta katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, wakiwa wanateswa na nguvu za giza. Kwa nini wanateswa? Kwa sababu imani ya kwanza walikuwa wameiacha, wamegeukia mambo mengine ya mitume na manabii kama kizazi hiki, mambo ya mafuta, maji, sabuni na vitu vingine, wakaacha ule msingi wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, nikueleze ya kwamba shetani haogopi kwa sababu wewe umemkiri Yesu peke yake. Hapana. Wala shetani haogopi kwa sababu una hirizi. Kwa sababu nyakati hizi tuna watu ambao wamezindika nyumba zao, wengine wanatembea na hirizi kwenye mabegi, wengine kwenye mifuko, wengine kwenye viuno na kadhalika wa kadhalika, wakihisi au wakijua ya kwamba wanaweza wakashinda nguvu za giza kwa mtindo huo. Asikudanganye mtu, kwa sababu mimi ninakuelezea ile kweli, kwa sababu nilitoka huko. Na kwa wale wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki wanafahamu nimeshatoa ushuhuda ya kwamba nilikuwa katika kitengo cha namna gani, nikaelezea ya kwamba katika ushirikina nimesema ya kwamba yako makundi matatu. Kuna wanga hao ambao wanaenda wanakaba watu tu, alafu kuna daraja la pili ambao ni wachawi ambao wanaenda wakaharibu maisha ya watu wakaloga, lakini pia kuna daraja lingine la juu ambalo mtu kama huyu hawezi akazuilika kiurahisi na ukaweza ukampata kwa njia ya hivi vitu tunavyodanganywa watu kwamba mafuta, sabuni hivi. Hapana, bali msingi halisi wa mtu kuweza kushinda katika hizi nguvu za kishetani ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu kuwa ndani yako. Kwa nini nasema haya? Kwa sababu ongezeko la matumizi ya vitu limekuwa ni kubwa na nyakati hizi, kwa sababu shetani anatenda kazi kuliko kawaida, na watu wamebebeshwa hirizi ya vitu, maji na vitu vingine, wakifikiria kwamba msaada wa kushinda nguvu za giza wanaweza wakashinda katika hali hiyo. Asije kudanganya mtu. Kitabu cha Mathayo sura ya 3 Mathayo sura ya 4, mlazi kidogo, sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna kisa cha Yesu hapa kijaribiwa. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Na akajibu, Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Sasa kama shetani aliweza kumchukua Yesu na kuweza kumjaribu katika haya majaribu matatu tuliyoyaona, je, mimi na wewe itakuwa katika hali ipi? Msingi wa kujaribiwa upo, lakini leo hii watu wengi, watumishi wengi, Wakristo wengi wanaanguka kwa sababu ndani ya mioyo wanawaza vitu na sio kumtumikia Mungu. Watu wengi wanachokiangalia ni manufaa, wamemfanya Yesu kuwa ni duka la kwenda, ni kama sehemu ya kisima tu, uchote maji uondoke, na sio kumtumainia kwa ajili ya wokovu, watu waende mbinguni. Hawana mpango huo. Nimepigiwa simu nyingi za watu wakiwa na matatizo na nimewaombea na Mungu amewatendea miujiza mikubwa, lakini hawasimami kwa sababu lengo yao ni kutafuta miujiza tu. Maana mahali fulani katika Injili ya Yohana sura ya 6 watu walimwendea Yesu alipotenda miujiza ya kula mikate, wakamfuata wengi, na wengine walikodi mitumbwi na boti kumfuata huko. Yesu akawaambia, nyinyi mmekuja sio kwa ajili ya kumtafuta Mungu, lengo lenu ni kwa sababu ya ile mikate mlioila. Msikitendee chakula kinachoharibika, bali wamwamini yeye Yesu kwamba ndio chakula cha uzima na damu yake ndio yenye uhai, ili watu katika hiyo waweze kusamehewa uovu wao. Sasa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, ushirikina hauzuiliki kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya wewe kujiita mtume au nabii, na unaweza karogwa tu kabisa. Paulo anawaandikia Wagalatia katika waraka wa Galatia ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, anasema enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Mnaanza katika roho, mnamalizia katika mwili. Watumishi walio wengi wanaanza katika roho, wanamalizia katika mwili, kuwatumainishia watu vitu na sio msingi wa neno la Mungu ambalo kupitia hilo ili waweze kusimama na maisha yao yawe vizuri, na hatimaye Yesu akirudi wanyakuliwe waende mbinguni, au wakifa wafe katika Bwana. Sasa tutazame sasa kuhusu kwamba hizi njia za Ibilisi anaweza akatumia njia gani? Shetani anatumia njia nyingi, lakini hapa nitataja chache tu kwamba shina moja ambalo shetani analolitumia ni fedha, pesa. Maana maandiko yanasema shina la mabaya yote ni watu kupenda fedha. Haimaanishi kwamba tusipende fedha kwa ajili ya maisha. Nyakati hizo tunaona hata watumishi wako lazima wakwapue vitu kwa watu kwa ajili ya manufaa yao wenyewe, wakiwabebesha watu mizigo. Injili nyingine, watu wameuza majumba yao, wameuza vitu vyao, wamewapelekea mitume na manabii, na watu wanaishi maisha ya kudhalilishwa, na wengine wameshikwa shikwa na mitume na manabii. Msingi wa Mungu, sadaka si dhambi kutoa, lakini zina kanuni na misingi yake. Sasa fedha ndio limekuwa shina baya, kwa Kwa sababu mtu anaenda na kuambia fanya njia hii, pita hapa tu uende pale utapata hiki, na anaamua kufanya hivyo akifikiria ni njia nzuri, lakini mwisho wa siku anajikuta kwamba ni mateka, ameshatekwa na nguvu za giza, ameshatekwa na wachawi, ameshatekwa na shetani, na anakuwa ni mateka angalipo akiwa anamtumikia Mungu au akidai kuwa ameokoka, na wengine hata wakinena kwa lugha, kwa sababu lugha sio tishio, halimtishi shetani, kwa sababu unaweza ukawa unanena kwa lugha na Roho Mtakatifu ameshaondoka muda, imebakia lugha tu. Watu wanatekwa kwenye fedha. Shetani anatumia fedha. Tunaona nyakati hizi katika mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, mtu anasema kwamba njoo ujiunge katika chama fulani hiki utapata fedha, hakuna masharti. Nikuelekeze mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, hakuna pesa ambayo mwanadamu anaweza akaitoa bila sababu, hakuna. Hivi vitengo vya siri vilivyo vingi vimekuja vikiwa na ile alama ya 666, yani 666. Unaenda utajiunga pale, utaambiwa hakuna masharti, lakini baada ya kuwa umevitumia vitu vyao ushakuwa mateka, maana utasaini mikataba. Ile mikataba unayosaini ndiyo moja kwa moja wewe unaiuza nafsi yako kwa shetani. Kesho utaambiwa toa kuku, kesho kutwa mbuzi, kesho kutwa ng'ombe. Siku zinazofuata utaambiwa sasa bwana, inabidi utoe sadaka iliyo kubwa itakayoweza kuifurahisha hii mizimu. Kwa sababu kwa mara ya kwanza utaambiwa sio mizimu, hamna shida, we fanya hivi na hivi tu tutapata pesa kiurahisi rahisi. Hakuna kitu cha urahisi urahisi. Watu wamekuwa wavivu, hawataki kufanya kazi. Yesu yeye mwenyewe alikuwa ni seremala, fundi seremala katika kujipatia kipato. Wanaikimbilia miujiza tu ya pokea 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 pokea. Mungu ni wa kanuni, amesema katika neno lake asiyefanya kazi na asile. Na hata Adamu katika ile bustani ya Edeni alipewa kazi ya kulima na kuitunza bustani, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2. Kwa njia ya kwanza shetani anayoitumia ni fedha, kuwadanganya watu kirahisi rahisi tu kwamba utapata hiki hiki hiki, tayari hawezi kupata. Lakini pia njia ya pili anayetumia shetani ni kupitia fedha hiyo hiyo akiwateka watumishi wa Mungu. Anakuja mtu katoka huko, pengine una ujenzi au una kitu fulani, kasapoti mahali fulani, tayari kesho mzee wa kanisa au mchungaji msaidizi, hujamchunguza, hakuna maombi. Kwa sababu ya njaa tulizo nazo watumishi nyakati hizi, tumewakaribisha watumishi wa shetani makanisani. Mtu kaja humjui, kumbe ni shetani amemtuma aje afanye kitu fulani kwa ajili ya kuwateka watakatifu na kuwatia katika kongwa la kuwa mateka katika ulimwengu wa giza. Na hili limekuwa, na ndio maana Paulo anawaambia Wagalatia, enyi Wagalatia msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Anamtafuta mtu aliyewaroga hawa Wagalatia, lakini anavyochunguza anagundua kuna watu wamepenyezwa kwa siri na shetani kwa ajili ya kupeleleza uhuru wao, na mwisho wa siku wamekuwa ni mateka waliorogwa, wanafanya vitu, wamekuwa ni watu wa mwilini, kutoka katika roho wameenda katika mambo ya kimwili. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Fedha imekuwa ni hatari ambayo imewaingiza watu katika mitego ambayo haiko sawa. Lakini jambo lingine ni umaarufu. Nyakati hizi watumishi tunafitiniana, lazima tuwe wa kweli. Biblia inasema uvueni uongo mkaseme kweli. Nyakati hizi kitu ambacho kinachoshangaza mpaka wasioamini ni watumishi wa Mungu wakiwa katika michuano. Kila mmoja anahitaji awe na kundi la watu ili aweze kupata sadaka zilizo nyingi. Kuwa na kundi la watu si shida. Tatizo, je, hao watu unawapeleka wapi? Ni mbinguni kweli? Maana Biblia inazungumzia amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nyakati hizo tumekuwa wauaji sisi wenyewe watumishi. Unamchukia uko lazi spika ulizonazo zikakae huko store, mende wale pamoja na panya, kuliko kumpa mtumishi fulani naye wa kiroho katika kanisa fulani, ili na yeye avitumie hivyo vyombo kwa ajili ya kutangaza habari njema. Yesu anazungumza katika ile Injili ya Yohana kwenye sura ya 15 ile mstari wa 12, anasema amri mpya ninawapa, mpendane kama nilivyowapenda mimi. Upendo wa watumishi nyakati hizi umekuwa hafifu. Kwa kupitia hiyo, kwa sababu tumekuwa tuna chuki, shetani anapiga mlango uko wazi. Na mlango ukishakuwa wazi, shetani hafanyi makosa, anapiga na akipiga anapiga kweli kweli. Kwa unakuta mtu alikuwa katika mambo ya rohoni, anahama anaingia katika mambo ya mwilini. Inaanza umbea, masengenyo, chuki na vitu vingine. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tuwe makini sana. Hii fedha inasababisha hata watumishi tunachukiana sisi kwa sisi.
Mtumishi anamfitini mtumishi mwenzake, hataki aendelee kwa chochote kimaisha, kiutumishi. Yaani anatamani hata washirika wa kanisa fulani la kiroho kabisa wote wangekuwa kwake, alafu yule mtumishi azalilike. Watu naombeana mabaya ambao sio msingi ambao Yesu aliuacha. Sasa hii fedha imekuwa ni shida, na tufahamu ya kwamba mtu anayetaka tu utajiri wa haraka haraka, yaani simple simple tu hivi, anaweza akaupata, kwa sababu hata shetani ana uwezo wa kuwapa watu mali. Kitabu cha Nabii Yeremia sura hii ya 44 kuanzia mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao waliwafukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Apolosia, wakamjibu Yeremia wakisema, neno lile uliotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutokusikiliza, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka kinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalume wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Mstari wa 18, lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka ya kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Tunaona watu hawa, Nabii Yeremia amewafuata Misri, Mungu amemtuma, nenda kawaambie kwamba waache njia zao mbaya, wafuate neno ambalo ni muongozo, Torati waifuate, hiyo ndio itakayowaongoza. Lakini hawa watu hao wanasema kwamba ile neno uliotuambia sio wala tatu tulisikiliza. Sisi tutaendelea kuyatimiza yale waliofanya baba zetu na babu zetu na wafalme katika Yuda na njia za Yerusalemu. Tutamfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Huyu malkia wa mbinguni anayetajwa sio malkia, labda ni malaika wa Mungu, hamna. Kipindi cha nyuma nilizungumzia katika ushuhuda uliopita kwamba kuna mapepo ambayo yapo katika ngazi. Ukitoka wakuu na kuja hao malkia hao wa kuzimu, kuna malkia, inategemeana na eneo husika analokaa malkia huyu. Na watu wanatajirika, wanapata fedha, wanasema kwamba sisi hatutotimiza, tutamfukizia huyu uvumba malkia wa mbinguni. Na kweli wakawa anasema tangu tulivyoacha tumepatwa na mabaya. Sisi kipindi linakuwa wazazi wetu na mababu zetu, kulikuwa kuna kaburi kubwa sana katika jamii hiyo. Sasa hilo kaburi kila mwaka ilikuwa ni lazima wachinje wanyama kama ng'ombe, kondoo, na tulikuwa tunapewa maini, nyama mbichi tunakula pamoja na damu, tulikuwa tunapakwa kwenye mapaji ya uso. Sasa wasipofanya katika mwaka fulani hilo tukio, mimi nakwambia watoto watafinywa, wenye biashara ziendi, mtalima mambo hayaendi sawa, mpaka mtimize hivyo vitu. Na tunaona nyakati hizi hata baadhi ya mwisho wa mwaka kuna baadhi ya watu fulani wanarudi makwao. Anaweza kaenda tu kwamba chinja kuku, weka kwenye mti pale, hiyo damu hiyo, mambo yaende sawa, anaona ni kawaida tu. Kumbe katika ulimwengu wa roho tayari naye anaroga. Ushanaswa kwenye mtego. Maana shetani anavyokuja sio kwamba mpaka aje na minyororo hii ya kawaida ufungwe au pingu za kipolisi ndio ujue nimefungwa. Hamna, kile kitendo cha wewe kushiriki tu ibada ile tayari ushaungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tukawa tunafinywa kweli kweli. Mateso. Kipindi mvua haijanyesha, wazee wanachukua tu kondoo mweusi, ng'ombe mweusi, kama ni kuku mweusi, wanapanda mlimani kule. Wakienda kule na kuambia, wakifanya mambo yao, mvua inanyesha ya kutisha mpaka mazao mengine yanaharibika. Anayeleta mvua hiyo sio Mungu, ni shetani. Kipindi cha Ayubu, shetani adondosha moto kutoka mbinguni. Mpaka wale waliomletea taarifa Ayubu anasema kwamba ukisoma Ayubu ile sura ya pili na sura ya kwanza ile utakuta habari hizo kwamba Mungu ameshusha moto, kumbe anashusha sio Mungu. Watoto wakafa wale 10, aliowaua sio Mungu, ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu ni mchujo ambao upo pia katika kizazi hiki liko jambo hilo. Lakini jambo la pili ambalo nakuachia kwamba tamaa, yaani moyo unawaza tu kwamba nipate kile, nipate kile, nipate kile. Hii ni njia moja ya shetani kuweza kukupiga. Kwa nini anakupiga? Kwa sababu anaangalia nia, na ndio maana wakati ameenda kumjaribu Yesu katika ile Injili ya Mathayo sura 4 tuliyoisoma, aliangalia uhitaji. Yesu alikuwa na njaa, anamwambia geuza haya mawe yawe mkate.
Yesu anamwambia hatoishi kwa mkate tu, maana ile neno la Mungu ndio chakula hicho cha uzima. Kwa hiyo uhitaji tulionao shetani anautumia, anaangalia una shida gani. Labda shida ya kuolewa kwa binti, anaona huyu ana shida ya kuolewa, ngoja nimpelekee mwanaume yuko pale. Anakuja mwanaume pale, kwa sababu umekaa miaka mingi hujaolewa, unaona huyu nimeomba vya kutosha, Mungu hajaniletea huyu, nadhani ndo kaja. Anakuja unaolewa naye, kumbe ni agent wa shetani. Anaenda anamaliza katika ulimwengu wa roho, na mwisho wa siku watu wa namna hiyo, kinachofuata ni kifo tu, utakufa. Tulia. Ni afadhali uishi kwenye ndoa ya furaha mwaka mmoja kuliko kuishi ndoa ya mateso kwa miaka 10. Ni afadhali mwaka mmoja wenye furaha na amani ufe katika Bwana kuliko uishi kwenye ndoa ya miaka 10, 40 au miaka 50 katika mateso na kuwa chini ya shetani akiwa anakutesa. Kwa hiyo ni njia moja hiyo. Lakini njia ya tatu ni watu kutokuwa waombaji. Nyakati hizi watu wamewageuzwa watumishi ndio waombezi tu. Tangu Yesu alivyosema imekwisha msalabani, alivyokata roho, Biblia inasema pazia la hekalu lilipasuka kutoka juu mpaka chini. Patakatifu pa patakatifu ambao walikuwa anaingia kuhani mkuu tu mara moja kwa mwaka, pakaonekana. Ikiwa ina maana gani? Kwamba kila mtu ana uwezo wa kumwendea Mungu akaomba. Yesu anasema katika Mathayo ile sura 7 mstari wa 7 na kuendelea, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kila mtu ana fursa ya kuweza kumwomba Mungu na akasikiwa, sio mpaka awe nabii au mtume, hapana. Na kila mtu Mungu anaweza akamtumia akafanya ishara na miujiza. Injili ya Yohana ile sura ya 14 mstari wa 12, Yesu anasema yeye aniaminie, kazi nazozifanya na yeye atazifanya kubwa kuliko hizi nilizozifanya. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alifanya kazi miaka 3.5 tu, lakini sisi tuna fursa ya kufanya kazi miaka makumi na makumi. Sasa kwa kipindi hiki Mungu anaweza akakutumia wewe, sio nabii yule, sio mtume yule, sio mwinjilisti yule, sio mwalimu yule, sio mchungaji yule. Wewe, Mungu ana makusudi na wewe. Geuka njia zako, ishi maisha matakatifu. Mungu ameweka kitu ndani yako, hicho kinabidi kitumike, sio kwamba upo kanisani kwa ajili ya kukaa tu uingie utoke, uingie utoke. Liko kusudi, ni lazima Mungu alitumie. Sasa je, labda nije katika kuweza kumalizia huku, ni nini ambacho kitakufanya wewe uweze kushinda nguvu za giza? Hakuna mbinu yoyote ambayo inaweza kukuwezesha kushinda nguvu za giza usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 1 mstari wa 8, Yesu anazungumza kitu pale. Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini sura ya pili kitabu cha Matendo mstari wa 1 mpaka wa 4 anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio muhimili wa maisha ya mwamini, ya mtumishi, na kwa yoyote anayetaka kushinda uovu na nguvu za giza. Huwezi ukashinda bila Roho Mtakatifu, utapigwa tu. Haijalishi hata kama una nia njema ya kumhubiri Yesu, lakini kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, nakwambia utarogwa kabisa, wala sikutishi, bali huo ndio ukweli. Na ndio maana Yesu anawaambia hawa mitume, msitoke, kaeni Yerusalemu. Kwa nini wakae Yerusalemu? Mpaka watakapopokea nguvu za Roho Mtakatifu ili wawe mashahidi Yerusalemu, Yahudi wote, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Unahitaji kuwa mtumishi mzuri katika kanisa lako, ni lazima umpe Roho Mtakatifu nafasi ya kwanza na uwafundishe watu kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio dereva wa maisha yetu sisi waamini. Roho Mtakatifu ndio dereva ya watumishi mwenye uwezo wa kuwaongoza wafike ambapo Mungu anataka wafike. Sio tu maisha kwenda kisimpo simpo. Tatizo watumishi wa nyakati hizi tunataka tufike haraka kuliko kufuata kanuni. Haiwezekani. Haiwezekani. Yesu mwenyewe ili aanze huduma, Biblia inazungumza wazi, alienda katika mto wa Yordani akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Ukisoma ile Mathayo sura ya 3, Luka sura ya 3, Roho Mtakatifu aliyovaa umbo kama la hua ama njiwa alimshukia juu yake, akazipata nguvu. Na hata alipoenda kujaribiwa kule jangwani zile siku 40 akiwa kafunga, amejaribiwa na ile shetani baada ya kumaliza mfungo wa siku 40, Biblia inasema Roho Mtakatifu ndio alimwezesha kushinda. Sasa tunataka tushinde kwa akili zetu tu, haiwezekani. Tutarudi mwilini na mwisho wa siku chuki, masengenyo, watumishi kwa watumishi, yani hakuna kujaliana, umoja haupo, na shetani ndicho anachokipenda. Kwa sababu mimi nikiwa kipindi kile kule katika giza, mbinu moja ya kupiga watumishi wa Mungu ni kuweka mafarakano. Basi Yesu anasema kwamba mchungaji akipigwa kondoo anatawanyika. Ndio kanuni ya kibiblia kabisa. Kwa hiyo shetani anachoangalia ni nini? Hawa na umoja. Moja ni piga na piga na silaha yake pale katika umoja. Umoja unavunjika. Ukishavunjika umoja, kila mmoja na shughuli yake huku. Shetani rahisi kwanza kumshughulikia. Na ndio maana hata Yesu alivyowatuma wale 70, Biblia inasema alikuwa anawatuma wawili wawili, ili huyu akianguka huyu amuinue. Na mahali fulani Habakuki ile sura ya 3 nadhani, Amosi sura 3 mstari wa 3 asema wataendeje watu wasipokuwa wamepatana? Lazima kuwe kuna mapatano katika watumishi, ndipo panapoleta nguvu ya kuweza kushinda ulimwengu wa giza, kuweza kushinda nguvu za kishetani. Kwa hiyo nguvu ya kwanza ni lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako, ndio atakayeshinda. Kitabu cha Luka ile sura ya 10 mstari wa 10, Yesu anazungumza neno hapa. Luka sura ya 10 lazima mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Kwa hiyo Luka sura ya 10 mstari wa 19, Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Hawa nyoka na nge wanaotajwa sio nge hawa ambao huwa wanatung'ata wanadamu au nyoka ambao wanaopita. Nyoka wanaozungumziwa hapa ni mapepo katika ulimwengu wa giza, ulimwengu wa roho. Anasema kukanyaga pamoja na nguvu zote za ile adui. Adui ni yupi? Shetani anayezungumziwa hapa. Lakini huwezi ukamkanyaga kama ndani yako huna nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya kumkanyaga shetani, shetani ndiye atakaye kukukanyaga. Kwa nini? Kwa sababu nguvu za kimungu ndani yako zinakuwa hazipo. Lakini pia Yesu anazungumzia katika Mathayo 18:18 jambo hapa. Mathayo sura 18 mstari wa 18 akisema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Yaani kwamba kwa mtu ambaye tayari ameshamwamini Yesu, anaishi maisha matakatifu, ndani yake yuko Roho Mtakatifu, akifunga lolote duniani na mbinguni kuna fungu, akifungua lolote duniani mbinguni na pia linafunguliwa. Kwa nini? Yaani huyu anakuwa, nitolee mfano wa trafiki. Trafiki hata awe ni binti mdogo au kijana mdogo, akishakuwa na zile sare tu akasimamisha gari lolote, kisheria ni lazima usimame. Kwa nini? Kwa sababu asiposimama yule dereva anakuwa amekiuka. Hiyo hivyo kwamba mtu ambaye anapokuwa amemwamini Yesu, ameokoka, anaishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, ana mamlaka ya kuzishinda nguvu za giza, ana mamlaka ya kumstopisha shetani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake iko nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo yenye uwezo wa kushinda hivyo vitu vyote vya giza, uchawi, ushirikina. Si vitu ambavyo vina uwezo vikamtisha mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Labda tu Mungu au ameruhusu kama alivyoruhusu kwa Ayubu, likatokea jambo hilo linakuwa lina makusudi yaliyo mema. Hilo linaitwa jaribu au testi. Mungu anakutesti kwa ajili ukishapita hilo jaribu hilo uweze kushinda na uwe na nguvu, akubadilishie kituo hadi kituo ama utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, nihitimishe kwa kusema kwamba katika maswali ya watu wengi waliouliza kwamba je, mtu labda anaweza kashinda vipi? Wapo wachawi, nafahamu katika dunia ya leo dunia imeharibika. Anaogopa pengine kwamba nikitoka huku kwenye giza itakuweje, asije akakutisha mtu. Biblia inasema kwamba katika waraka wa pili wa Korinto sura 5 mstari wa 17, mtu anapokuwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya.
Mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata kama ulikuwa umeua watu kiasi gani kwenye kuloga huko, unapomwamini Yesu unavishwa vazi jipya. Wakina dada ulitoa mimba za kutosha, yani umefanya vyovyote vile, unapomwamini Yesu anakubadilisha kuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yale yanapita, unakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba Mungu wa mbinguni akubariki kwa kuweza kufuatilia ushuhuda huu, lakini pia tukihitimisha katika hii sehemu hii ya nne kwa maswali ya wale watu ambao walikuwa wanauliza kuhusu mambo haya, wafanyeje ili waweze kushinda nguvu za giza, wafanyeje ili wasiweze kulogwa. Sio mafuta, mafuta hayawezi kukusaidia au maji hawezi kusaidia. Kwa ninavyofahamu, kitu chochote cha ufunuo ni cha muda. Ni kweli Yesu alitema tope, mate akatengeneza tope akampaka yule kipofu, akaenda kunawa kwa ile birika lile. Lakini soma mahali pengine anawaponya kina Bartimayo, hakutumia tope. Watu wanasema Paulo leso zilitoka wagonjwa kaombewa. Ni kweli, ule ni ufunuo, na ufunuo ni kitu cha muda. Sasa linapokuwa ni fundisho, huo ufunuo huo sio tena ufunuo, bali kinakuwa ni kitu kingine. Hiyo ni injili nyingine kabisa, kwa sababu jina la Yesu peke yake linajitosheleza. Maka wa Filipi sura ya 2 ile mstari kuanzia ule wa 9 na kuendelea, jina ambalo la Yesu lina uweza, lina nguvu. Na Yesu akasema, ombeni kwa jina langu nanyi mtapokea kile mtakachokiomba. Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 13 na wa 14. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, ni kusihi kwa neema ya Mungu, wakati wa kumtafuta Mungu na nguvu zake umefika. Chonde chonde, mitume na manabii watakuja wengi. Yesu alisema katika Mathayo ile sura ya 24 mstari wa 24, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara nyingi. Bado watakuja manabii, watashusha moto nakwambia, watageuza mchanga kuwa sukari, watakuja manabii wa hatari. Shika imani ulio nayo, sio kila muujiza umeukimbilia. Hapana, miujiza mingine ni ya kipepo kabisa, mingine ni ya uchawi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia ule mstari ule wa 8 kushuka huko chini, utakuta kwamba Filipo yule mchawi, Filipo kahubiri Injili. Palikuwa pana mchawi katika taifa la Wasamaria aliyoitwa Simoni mchawi. Alifanya miujiza mikubwa katika taifa la Wasamaria, na wengi wakaamini wakasema huyu ni Mungu anayetenda haya mambo. Lakini alikuwa anatenda sio Mungu, alikuwa analoga tu, anawapumbaza watu, miujiza feki isiyokuwa na pumzi ya Roho Mtakatifu ndani yake. Watu waliendea katika dhambi, toba hakuna. Alipoingia Filipo akahubiri Injili, wale wale waliokuwa wanapokea miujiza wakatimka mapepo. Filipo akaanza kutoa mapepo kupitia jina la Yesu, wakafunguliwa. Na yule mchawi yule ambaye alikuwa anajifanya kuwa mtumishi wa Mungu, naye akatubu akaokoka. Kwa hiyo chonde, uwe makini katika maisha yako, sio kila muujiza ni wa kuukimbilia. Kwa wale ambao wamefuatilia tangu mwanzo, kuanzia ushuhuda sehemu zile zote tatu, pengine upo ambao unaona kwa kweli maisha yangu nifanyeje? Swala la wokovu ni bure, haliuzwi, ni imani tu. Ziko namba hapo, namba zangu kwenye skrini utaziona hapo, tuweze kuwasiliana. Hata kama uwe mbali, nitakuelekeza tu kwamba fanya 1 2 3 na uende mahali fulani patakusaidia, kwa sababu sio kanisa la kiroho, ni la kiroho. Sasa hivi waganga wa kienyeji wamefungua huduma kama watu hawajui. Yaani waganga wa kienyeji wameona kwenye vilinge watu hawaendei, wameamua kufungua huduma na wamezisajili huduma, na sasa hivi wanalitumia jina la Yesu na Biblia kwa ajili ya mambo yao. Kimsingi si watumishi wa Mungu. Ni lazima uwe makini, uangalie huyo mtumishi wa Mungu anachokihubiri ni nini. Sehemu hakuna toba, watu wamwamini Yesu, hakuna kitu chochote, wewe ni kuombea uondoke. Yaani mtu alikuwa ni mlogaji huko, mchawi, aje umuombea aondoke. Mtu huyo katumwa na Yesu. Yesu wako wengi. Maana Yesu alivyosema watakuja Makristo, Makristo wako wengi. Wengi sana. Na bado wengine watatokea, watashusha moto na vitu kadhaa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni toba. Geuka. Mungu anasema tubuni katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 3 mstari wa 16, tubuni mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Na Mungu pia anaita katika kitabu cha Isaya sura kwanza ule mstari wa 18, anasema dhambi zako zikiwa nyekundu kama damu au bendera, ana uwezo wa kuzisafisha ukawa mtu safi kabisa na ukaishi maisha matakatifu. Haijalishi ni mlevi, Ni mchawi, ni mzinzi. Hivyo vitu vyote Mungu ana uwezo wa kuviondoa na kaufanya moyo wako ukawa mzuri. Niseme kwamba Mungu wa mbinguni akubariki na pia akubadilishe fikira zako ili upate kuijua kweli na hiyo kweli iweze kukuweka huru. Mungu wa mbinguni akubariki watazamaji wa kipindi hiki na pia wasikilizaji wa kipindi hiki. Niombe kwa ajili yako, kwa msikilizaji na mtazamaji pia. Baba Mungu mwenye neema na nguvu, katika jina la Yesu, watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo tunahitimisha, wamefuatilia ushuhuda huu, lakini wengi wakawa na maswali kuhusiana na kuhusu kutoka kwenye nguvu za giza. Na mimi Bwana nimeeleza leo iliyo kweli, upate kuwasaidia msikilizaji yule na mtazamaji yule. Bwana ukagange mioyo yao wanaoumwa, ukawape neema na uwezesho katika jina la Yesu. Baraka zao zikafuatane nao Bwana. Mimi nimenena tu katika neno lako ambao umesema tusipunguze wala kuongeza. E Bwana ukawasaidie. Kuna wengine waliacha njia ya kweli, waliokuwa watumishi wazuri wamegeukia hadisi kwa ajili ya kujipatia fedha tu. Mungu wageuze mioyo yao, kwa sababu wakati wa kuhuihukumu dunia umefika. Lakini na pia wale ambao wamesikiliza wasije wakasema kwamba hawakusikia. Ulisema injili itahubiriwa duniani kote. Nami Bwana nimehubiri kile kitu kilicho cha kweli, nimeshuhudia yale niliyotoka kule kwenye giza ambako nilitumika miaka yote ile Bwana, na ukanitoa ukaniweka sasa hivi kuwa mtumishi wako. Asante kwa neema na nguvu zako Bwana. Msaidie msikilizaji, msaidie mtazamaji, ili atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Walio wagonjwa uwaponye, walio Bwana na matatizo mbalimbali kwenye familia uwasaidie. Mungu kwenye biashara ambao haziendi kafungue milango ya baraka. Mungu kwenye kazi walio na migogoro kawape neema, wasiokuwa na ajira Bwana fungua milango ya ajira, ili Mungu mwenye neema wakakujua kwamba wewe ni Mungu wa kweli na wa pekee, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu mwenye neema na nguvu. Amen. Asante sana mtazamaji na msikilizaji. Namba yangu ya Airtel ni 0787 925 317. Nitarudia tena ni 0787 925 317. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na baraka za Kristo Yesu zifuatane na wewe. Ninakupenda na ndio maana ninakwambia iliyo kweli, na hii kweli iweze kukubadilisha. Bye, wakati mwingine tutaona.